Alipoenda sokoni yule tajiri, kufika hivi alipatana na watu, na maandiko anasema ya kwamba akawaambia kuna shamba lake ambalo angehitaji liende kulimwa. Na hii inatufundisha number one, ndio Mungu akuite katika utendakazi wake. Na ninapoongelea kuhusiana na utendakazi, siongelei na mtu kuhusiana na mtu ambaye ni mchungaji, mtu ambaye ni pasta peke yake. Ninaongelea kuhusiana na mtu ambaye alikuja duniani, alikuja hapa duniani, na yule mtu amejitambua yeye ni nani, anajitambua anafaa kufanya nini hapa duniani. Anafaa kufanya biashara, anafaa kuwa mwalimu, anafaa kuwa profesa, anafaa kuwa chochote kile. Anafaa kutumia akili yake ili kuadvise watu, kama mtu kama Ahithofeli. Huyo ndiye mtu yule ambaye nazungumzia. Sasa Mungu anapoamua shamba lake lilimwe, ambao ni ulimwengu, watu waletwe katika ufalme wa mbinguni, watu wapate kusaidika, wapate msaada. Maandiko yanasema ya kwamba yule tajiri akaenda shambani, akaenda sokoni. Alipofika sokoni, akachukua kikundi cha watu, akawaambia, endeni kwenye shamba langu. Maana kitu ya kwanza walipatana walaelewana mshahara, wakasema kwamba dinari basi, wakawa wameelewana kiasi fulani nitakuwa na kulipa basi. Kumbe number one, Mungu akikuita kwenye kazi yake ni kazi kama zile zingine, atakuahidi kukulipa. Ndio maana Petro anauliza, sisi ambao tumeacha familia zetu, tukaacha mali zetu, tukaacha wake zetu, tukakufuata Yesu, tutapata nini? Yesu akamwambia, haujapoteza. Hapa duniani utapata mara 100, lakini ikifika mbinguni utapata ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anapokuita kwenye kazi yake yoyote ile ambayo alikuitia kufanya hapa duniani, huwa anahakikisha kwamba anakupa na malipo yake. Maandiko nasema ya kwamba yule tajiri akaenda kwenye shamba, akaenda sokoni, akapata kuna watu wako sokoni ni wakulima. Na ili huyu tajiri atambue kwamba ni wakulima, lazima walikuwa wanakaa katika mkao fulani ambao wanaonyesha kwamba hawa ni wakulima. Maana haiwezekani mimi nahitaji mtu ambaye atanisaidia katika mambo ya kompyuta ama katika mambo ya kunilimia ama katika mambo ya kuchimba mashimo, na nikienda kwenye barabara nikachukua mtu yeyote yule nikamwambia njoo unisaidie hii kazi. Hapana. Ina maana ndio huyu tajiri aende sokoni na achukue wale wafanyikazi ama wale wakulima, awaambie sasa, enendeni mkanifanyie kazi. Lazima wale wakulima kuna sura na muonekano fulani walikuwa nao kiasi kwamba yule tajiri akifika sokoni hakuhangaika katika kuwatafuta wafanyikazi. Na hii inamaanisha kwamba kwa yule mtu ambaye ameitwa, kwa sababu yule mtu ambaye akona kitu ambacho yule mtu ambaye amekuja hapa duniani lazima apambane sana ili kujua ni nini ambacho kimleta hapa duniani na akae katika mkao wa hicho kitu, ili Mungu ampee kazi, ili Mungu amweke katika nafasi ambayo ni ya mafanikio. Lazima uwekeze sana katika kujielewa, ujue wewe ni mtu wa aina gani, nini ambacho kilifanya Mungu akutoe mbinguni akulete hapa duniani na uanze kukaa katika mkao ule ule. Wale wakulima ni bila shaka, mkulima inakuanga lazima akuwe na jembe. Mkulima ukimpata katika maeneo ambao ametulia, atakuwa anawaza sana sana vile ambavyo atafanya kazi ya ukulima. Kwa hivyo ni bila shaka kwamba ndio yule tajiri aende sokoni na apate kwamba hao watu ni wakulima, kuna sura na muonekano wa namna fulani ambao alipowaangalia aliona ni bila shaka hao watu ni wakulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka ni connect mitambo hapa ndio mambo mengine yafuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila mtu najua ungependa ufanikiwe, ungependa
Line in.
Ufanye jambo ambalo lina mafanikio kwenye maisha yako. Haiwezekani Mungu akakupea hiyo kazi, akakuweka kwenye hiyo nafasi, kama namba 1 haujajitambua na ukakaa katika mkao ambao Mungu akija anajua huyu mtu amejiandaa kweli na naweza nikamweka kwenye kazi. Kwa mfano, mimi kama mwalimu wa neno, ili Mungu aniingize kwenye shamba lake, nianze kufungua watu, nianze kufundisha watu, lazima Mungu akija anipate niko na experience na niko na masomo ya kutosha, kiasi kwamba akifika kwangu hivi hata haitawezekana ikuwe hawezi kujua kama mimi ni mwalimu wa neno. Lazima nikuwe nimehubiri kwenye mitandao ya kijamii, lazima anipate kwenye mkao nafundisha watu. Ndio sasa Mungu anakuja ananiambia, sasa nimeona wewe unaweza ukafanya kazi. Watu wengi wanataka Mungu awaingize kwenye nafasi, awapee vyeo, awafanikishe, lakini hawakai katika sura ya kile ambacho wangependa Mungu awapee. Huyu tajiri alipofika sokoni ndio awachukue wale wakulima waende kulima kwenye shamba lake. Ni bila shaka aliwapata wako na jembe tayari. Kwa hivyo ina maana kwamba wewe ni mtu ambaye unafaa kuwa na kampuni yako. Mungu alikuleta hapa duniani ndio ukuwe na kampuni yako. Lazima ukae katika mkao fulani, ukuwe na experience ya kutosha ambao Mungu akija ili akuweke kwenye nafasi yako na akupe hiyo kampuni, akuweke kwenye hiyo nafasi ya kampuni, lazima uwe na maandalizi ya kutosha, lazima ukae katika sura ya kile ambacho unakihitaji. Ndio maana utaona kwamba wakati ule Daudi kabla hajakuwa mfalme, Mungu alimpeleka kwa Sauli, akaenda akafanyiwa maandalizi, akaandaliwa. Sauli ni adui yake, maana kuna wakati Sauli alitaka kumuua Daudi, lakini Mungu hataki kumtoa Daudi kwa Sauli, kwa sababu Sauli ndiye anajua kuongoza. Sauli ndiye ako na experience, anaweza akamfundisha Daudi vile ambavyo atakuwa mtawala, atakuwa mfalme. Kwa hivyo pamoja na kuwa hawaelewani, lakini Mungu anahakikisha kwamba anawaweka karibu ili kwamba Daudi aendelee kusoma soma, aendelee kusoma na mwisho wa siku aje kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu tajiri ameenda shambani kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Ameenda shambani, ameenda sokoni, na anapoenda sokoni kusudi lake ni atafute wafanyikazi. Kwa hivyo ina maana kumbe kuna wakati ambao Mungu, maana maandiko yanasema ufalme wa Mungu unafananishwa na, hapa tunaufananisha ufalme wa mbinguni. Kuna wakati Mungu huwa anatokanga ili kwenda kutafuta wafanyikazi, kutafuta watu ambao watamfanyia kazi fulani. Na ile kazi si eti kwamba Mungu utaifanya na Mungu akose kulipa. Kila position ambayo Mungu anakuweka inakuanga ni lazima akupee mshahara. Ndio maana kuna maandiko anasema ya kwamba kila mfanyikazi ama kila mtendakazi anastahili malipo. Kuna maandiko anasema hivyo. Lakini kama ikitokea Mungu aje kwako, unahitaji kazi lakini hauna maandalizi kuhusiana na ile kazi unahitaji. Maana kila mtu anahitaji kazi tofauti. Kuna wale wanataka kufungua kampuni, kuna wale wanataka kuwa watumishi wa Mungu, kuna wale wanataka kuwa walimu, kuna wale wanataka kuwa maprofesa, kuna wale watu, kila mtu ambaye anataka kuwa chochote kwenye hii dunia, hata kama ni mwalimu wa silabasi, hata kama ni profesa, ujue kwamba hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu alikuleta hapa duniani kuifanya. Na Mungu lazima aone uko na tabia za kutosha ambazo akikupea ile kazi itakuwa na faida sio kwako tu, lakini katika ufalme wake. Namaanisha nini? Hiyo kazi ya uprofesa ama ya udaktari ambao umepewa, ili Mungu akupee hiyo kazi, lazima aangalie kama utakuwa na moyo mzuri Wa kusaidia mtu mwingine ama kusaidia wagonjwa ama kusaidia mtu mwingine ambaye atakuwa anahitaji hiyo kazi ambaye ameokoka.